Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Moja ya story ya entertainment kutokea Mwanza ni hii hapa ya MC Pilipili ambaye of course watu wanamfahamu kwa kazi zake za uchekeshaji, lakini pia na mengine ambayo amekuwa akiendelea nayo. Sasa leo Agosti 17, MC Pilipili ametua kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza akiwa na ziara yake ya kuelekea mkoani Simiyu kwa mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya ya kiibada. Tumekaa naye kwenye mahojiano na moja katika vitu ambavyo tumemuuliza ni kuhusiana na ukimya ambao umekuwepo kwa hivi sasa, lakini pia amezungumzia kuhusiana na wale ambao pengine wanamuita tapeli, yani anatumia kanisa kwa njia ya kutapeli au kujiingizia kipato na mengine mengi. Huyu hapa MC Pilipili kwenye Ayo TV.
Kwanza nimefurahi sana kufika Mwanza kwa sababu Mwanza ndio sehemu ambayo ni kama eneo langu la pili la kuwa na mashabiki wengi kwa Tanzania actually. Na nimejua mara nyingi nimekuja kwa ajili ya show za comedy, nimekuja pia kwa MC wa maharusi, lakini this time nimekuja kwa ajili ya kuwa mwalimu wa neno la Mungu katika semina au kongamano la siku 4, 5 hivi pale Meatu. Itakuwa Meatu. Itakuwa Meatu pale kuanzia siku ya kesho. Kwa hiyo hicho hasa ndicho kikubwa ambacho nimekuja kwamba this time Pilipili yule ambaye tulikuwa tunaona anakuja kwa ajili ya comedy, kwa ajili ya UMC, lakini this time sasa kuna jambo la tatu, anakuja kama mwalimu wa neno la Mungu katika semina kubwa kabisa pale Meatu mjini. Kwanza sijatoka kwenye comedy na nakuja kufanya show ya comedy kubwa sana hapa hapa Mwanza. Nafikiri kabla mwezi wa 10 hujaisha hivi au wa 11. Kuna vitu tu ambavyo tunamalizia malizia. Kwa hiyo nitakuja kufanya hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo sijatoka kwenye comedy isipokuwa kile kitu changu cha kumtumikia Mungu ambacho kilikuwepo toka mwanzoni ndio sasa ninaanza kukitumia actually na kukionyesha wazi. Kwa sababu nimekuwa mwalimu wa neno la Mungu kwa muda actually, na hata hii mimi kuwa mwalimu wa sekondari ni kwa sababu marehemu Askofu Mdimi Muhogoro wa kanisa la aliyekuwa wa kanisa la Anglikana la Dodoma alinirudisha mimi kwenye shule ambayo nilimaliza form 5 na 6, shule ya DCT Jubilee High School, shule ya kanisa lakini ya kidato cha 5 na cha 6, ili nifundishe somo la Biblia. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwalimu wa somo la Biblia wa pale DCT Jubilee High School wa kwanza. Kwa hiyo nilianza kufundisha Biblia kabla hata sijaenda Dar es Salaam na kuwa MC Pilipili. Na nilikuwa nimeshaanza kusimama na ubiri, kwa hiyo kupitia kwenye mambo ya UKWATA na sehemu tofauti tofauti nimefanya neno. Na ndio maana hata this time nilivyoamua kuingia rasmi na hata kumaliza masomo yangu kwenye chuo cha Shalom Bible College kwenye kupata diploma ya theolojia, ni kwa ajili tu ya kumtumikia Mungu kwenye nchi yangu, especially kwenye kufundisha, kwa sababu najua dini inasaidia kwenye kutengeneza vijana, inasaidia pia kwenye kuweka amani ya nchi. Lakini sambamba na hiyo bado mimi ni MC wa taifa, bado ni stand up comedian ambaye nafanya vizuri, na bado kwenye hivyo vitu naviweka vizuri na nakuja. Kwa hiyo bado tunaendelea kwenye hivyo vyote. Tunafanya vyote isipokuwa hili sasa, kwa sababu limeingia vizuri, tumelipa nafasi na lenyewe sasa lionekane. Mimi Mungu alikuwa ananisaidia actually hata kuanzia kwenye ule UMC, kwenye comedy, kwenye hivyo vyote, yani vyote vilikuwa vina msingi wa Mungu ndani yake. Na mostly mimi nakumbuka hata nilikuwa nikisimama kwenda kufanya comedy, yani namuomba Mungu anisaidie kwenye kitu fulani na Mungu anisaidie, na toka since then imekuwa hivyo. Na pengine Mungu alikuwa ananiita zaidi kwamba ni base hivyo sana na nitumie hivyo sana, labda kipo kipindi ambacho labda pengine sikusikia au siku nini. Wanakumbuka hata nilipopata ajali kubwa sana huku Mwanza, maeneo ya Shinyanga, miaka kama mitatu minne iliyopita, ambayo nilipoteza fahamu kwa kama wiki mbili. Baada ya kuinuka tena, nakumbuka niliamua niende nikapumzike Burundi. Nikiwa nimepumzika Burundi, nikaalikwa kwenye kanisa moja kwenda kuhubiri. Lakini sikuwa nimejua kama natakiwa niwe mtumishi wa Mungu especially kwenye kuhubiri. Lakini ilipotokea pia msiba wa mama yangu, ikatokea ikawa kama kitu kingine ambacho kikani alert, kwa sababu hata naye kabla ya kuondoka alisema kwamba bwana, nenda kahubiri Injili. Kwa hivyo katika maisha kuna kitu kinaweza kikawepo kikawa ni future yako, Lakini pengine usifikie, ila yakatokea mambo fulani, kila yanapotokea inakuwa ni kama inakuambia kitu fulani uende ukafanye. Yes, kwa hiyo ndio maana hicho ambacho kimeongezeka, lakini si kwamba nilipokuwa nafanya comedy nilikuwa nafanya dhambi, au nilipokuwa nafanya MC nilikuwa nafanya dhambi, au hata kujiita MC Pilipili kwa sababu sio uchawi. Mimi bado ni MC Pilipili, ni Pastor MC Pilipili vizuri kabisa, na kanisa letu la Upendo ambalo tumelianzisha pale Dar es Salaam liko pale Mwenge, ambalo linaendelea kufanya vizuri na watu wengi sana wanaendelea kufika pale na kufunguliwa vizuri sana, na hivi karibuni tunaenda kuanzisha Dodoma, na pale Bahi pia na pengine kuja hadi huku, ila tukijua kabisa ya kwamba dini ni kitu kingine pia ambacho kinasaidia kuijenga nchi yetu. Mungu najua ndiye ambaye anaponya na kufanya kila kitu, lakini sisi ni watumishi wake, na mimi kwenye kitu kikubwa, mimi kwenye kanisa ambacho nimebase kwa ukubwa sana ni kufundisha. Yaani mimi ni kitu kingine kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yangu ni kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Na mimi ninaamini kabisa ya kwamba kupitia mafundisho ya neno la Mungu mtu anaweza akafunguka. Na ninaamini kabisa naweza hata nikamfungua mtu ambaye ana mapepo kwa kupitia neno. Yaani kwa kupitia neno, yaani nikifundisha neno mtu akafunguka. Mimi ucheshi na comedy ni kitu ambacho ni inborn, ni kipo ndani. Kwa hivyo Meatu pale siku ya kesho watu wote watakaofika pale katika ili kongamano kubwa kabisa la vijana katika siku zote, yani watacheka, watafurahi na watajifunza na watabarikiwa, na wapo watu ambao watafunguka. Mimi najua jinsi ya kutengeneza hela kwa kuwa MC, na najua jinsi ya kutengeneza hela kwa kufanya comedy, lakini najua kwenye upande wa neno la Mungu, najua kuhubiri neno la Mungu na kufundisha. Yaani Mungu ananitumia katika hiyo sehemu vizuri kwenye kufundisha. Kwa hivyo sijui kwenye utapeli. Yaani nasikia watu wanasema hivyo kwamba na utapeli, umeenda huko kwa sababu umeona hivi, na watu wengi sana ambao wanasema bwana umeenda kwa sababu unatafuta hela, na unakuta na yeye pia anatafuta hela, ila hataki kufungua kanisa. Bwana, hataki kufungua kanisa. Sasa kama unaona kama kutafuta hela unaweza ukananilia, wewe ingia. Mimi ndio MC ambaye nimezunguka wilaya zote Tanzania, na nimezunguka mikoa yote Tanzania, na nimezunguka pia nchi jirani, na nimeenda mpaka Marekani kwenye kuwa MC tu. Kwa hiyo mimi kwenye rekodi yangu bado sijaona ambaye ameifikia kwa toka nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961. Nashukuru sana kanisa la AIC la pale Meatu mjini walivyoandaa kongamano kubwa sana la vijana, kwa sababu wanaamini ya kwamba vijana wana vitu, na hata Biblia yenyewe inasema vijana wana nguvu, na nguvu hizo ukizitumia kwenye vitu vibaya mtu anakuwa mbaya zaidi. Na ndio maana huwezi kukuta mwizi mzee. Mwizi anakuwa kijana kwa sababu awe na nguvu za kukimbia. Umeona? Lakini kwenye nguvu zile zile ukizitumia kutengeneza utajiri una nafasi ya kufika mbali. Nguvu zile zile ukiamua kuzifanya kwa kutengeneza kipaji chako una nafasi ya kufika mbali pia.